Jina la Yesu Kristo, wewe Mungu tupendaye upeo, tunasema asante kwa kutupa nafasi hii njema sisi kuweza kuwepo katika ibada ya siku ya leo, ikiwa ni ibada ya mwanzo wa wiki, lakini pia ikiwa ni ibada ya mwanzo wa mwezi. Hakika Baba, umetuwezesha watu wako kuwepo katika nyumba yako, ndipo Mfalme wa Falme naja mbele zako tena kwa ajili ya kunipaka mafuta kusimama mbele za watu wako hawa. Nawasogeza kina mama hawa mikononi mwako, nawasogeza kina baba hawa mikononi mwako, nalisogeza kanisa lako Baba mikononi mwako, nami najisogeza mikononi mwako Mungu, nikiweka yote haya mikononi mwako, na mafundisho unayofundisha mahali hapa Baba, naomba yakapate kuwa sababisho la watu wako kukujua wewe zaidi, na pia mafanikio ya kiroho na kimwili. Naliweka watu wako wanaotusikiliza hata kwa njia ya mitandao ya kijamii, naweka watu wako wote Bwana, nikikusihi Mungu wa majeshi, kupitia katika mafundisho haya Bwana ukawafungue watu wako. Ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba wewe, wote tuseme amen. Amen. Hebu mshangilie Mungu tena. Asante Yesu, asante Yesu. Mpongeze jirani yako, mwambie nakupongeza sana kwa kufika katika nyumba ya Bwana siku hii ya leo. Asante sana. Basi ndugu zangu wapendwa, leo kitu ambacho nitakacho kwenda kuwashirikisha wiki hii tunaendelea nayo sasa. Leo tunaingia kwenye jambo la muhimu sana. Ni jambo la muhimu sana, ni somo la muhimu sana. Natamani sana ili uweze kufuatilia kwa umakini, kwa sababu hili somo naweza nikasema ndio chanzo cha mafanikio yetu, ndio chanzo cha mafanikio ya kimwili, ndio chanzo cha mafanikio ya kiroho. Ukilielewa somo hili, hakika utafanikiwa katika maeneo yote. Na kumbuka tunajifunza huduma katika nyumba ya Mungu au utumishi katika nyumba ya Mungu katika sehemu kuu tatu. Na tupo kwenye ile sehemu ya kwanza ya utumishi katika nyumba ya Bwana. Na ile sehemu ya kwanza ni ya kumhudumia Mungu. Tunamhudumia Mungu kwa njia ya ibada. Kuna mambo makuu matano ambayo yanasababisha ukamilifu wa ibada. Na hili sasa ndio jambo la mwisho ambalo tutakwenda kulikamilisha ili ikiwezekana tuweze kuingia kwenye sehemu nyingine ya somo letu. Na tukumbuka tumeweza kuangalia kwa mambo matano. Jambo la kwanza, ukamilifu wa ibada unakamilishwa na sifa. Sifa zinapokuwepo za kutosha, basi ukamilifu wa ibada unakuwepo. Pili, ukamilifu wa ibada unakamilishwa na shukurani. Shukurani inapokuwepo, ukamilifu unakuwepo. Na wiki iliyopita tulijifunza shukurani. Lakini tatu, ukamilifu wa ibada unakamilishwa na kuabudu. Amina wapendwa. Nne, ukamilifu wa ibada unakamilishwa na maombi. Na mwisho sasa, ukamilifu wa ibada unakamilishwa na utoaji au kujitoa. Ukamilifu wa ibada unakamilishwa na utoaji au kujitoa. Ina maana kama utakuwepo katika ibada, ibada yote ikafanyika pasipo tendo la watu kujitoa au utoaji, ile ibada inakuwa haijakamilika. Lakini tunaweza tukajifunza pia utoaji pia ndiyo siri ya mafanikio ya watu wote. Utoaji, ndio maana Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Lakini utoaji wetu ambao tumekuwa tunautoa, lakini tumekuwa pengine tumekuwa hatuutoi au tumekuwa hatujagundua ya kwamba ule utoaji ni huduma. Utoaji ni huduma, ni huduma kama zilivyo huduma zingine. Mfano Biblia, Paulo anasema watawezaje kwenda pasipo kupelekwa? Unaweza kuona. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akaenda kuhubiri Injili, lakini huyo mtu anapoenda kuhubiri Injili, kuna watu watakuwa wametoa sadaka yao, yule mtu akaenda kuhubiri Injili, ina maana matokeo ya ile Injili inawagusa wote. Kwa ina maana yule aliyetoa na yule aliyehubiri mbele za Mungu anakuwa ni kitu hiki kimoja. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo huduma ya utoaji ni sawa na huduma ya Injili, ni sawa na huduma ya ualimu, ni sawa na huduma zingine. Kwa hiyo utoaji ni huduma, ni huduma kamili. Na sasa katika somo hili Tutakwenda kuangalia kwanza, tutakwenda kuangalia mambo makubwa mawili ambayo natamani moja nikushirikishe leo na pengine lingine nitakushirikisha siku ile ya kesho. Jambo la kwanza, siku zote huwa napenda kuangalia maana ya kitu husika, lakini pili huwa napenda kufuatilia asili ya kitu husika. Kwa hiyo hapo kwenye utoaji sadaka kuna mambo mengi ambayo tutakwenda kujifunza ambayo yatatusaidia sana. Tutakwenda kuangalia asili, lakini pia tutakwenda kuangalia aina ya sadaka Agano la Kale, lakini pia tutakwenda kuangalia aina ya sadaka tunazotakiwa kuzitoa katika Agano Jipya na ile nguvu ambayo iliyopo katika utoaji wa sadaka. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yatatuhusisha sisi tuweze kuelewa ili utoaji wetu ukawa ni utoaji wenye matunda, utoaji wetu ukawa ni utoaji wenye kumpa Mungu utukufu, utoaji wetu ukawa ni utoaji ambao una maana mbele za Mungu. Sasa leo nataka tuanze tu kile kipengele cha kwanza kwa muda huu ambao Mungu amenipa nafasi ya kutujifunze tuangalie maana ya neno sadaka. Kesho tutakwenda kuangalia asili ya sadaka na tutakwenda kuangalia Kiebrania kuna kitu gani ambacho tunaweza tukajifunza ndani yake. Amina wapendwa. Sasa maana somo hili linaongozwa na maandiko kutoka kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 ule mstari wa 2, lakini pia andiko lingine kile kitabu cha Wafilipi sura ya 4 ule mstari wa 18. Haya ni maandiko ambayo yanaongoza ili somo letu. Maandiko haya yanaongoza ili somo letu. Andiko la kwanza Efeso sura ya 5 ule mstari wa 2, lakini andiko la pili Wafilipi sura ya 4 ule mstari wa 18. Na sasa maana ya neno sadaka ni nini? Sasa maana ya neno sadaka kibibilia. Sasa sadaka ina maana nyingi. Leo nimeacha kuangalia sadaka kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu, lakini nikaacha tafsiri zingine ili kwa sababu unajua somo hili lina vitu vingi, nikataka twende moja kwa moja tuangalie tafsiri ya neno sadaka kibiblia. Tunaposema sadaka, sadaka ni kitu gani? Hapa nimesema sadaka ni kitu cha thamani kinachotolewa na mwenye haki kwa Mungu wake, chenye kulinganishwa na manukato mazuri. Kitu nimesema sadaka ni kitu cha thamani kinachotolewa na mwenye haki. Moja, sadaka ni kitu. Sadaka ni kitu. Sadaka sio maneno, sadaka ni kitu. Amina. Wala sadaka sio hali. Kuna vitu ambavyo tunaweza kutafsiri kama hali au vipi, lakini sadaka ni kitu, lakini kitu hicho tunasema cha thamani, kitu cha thamani kinachotolewa na mwenye haki kwa Mungu wake, chenye kulinganishwa na manukato. Sasa uthamani wa jambo hili ndio tunauona kwenye maandiko ambayo sasa nimekupatia hapo. Nataka tuiangalie tafsiri sasa kwa mujibu ya kimaandiko, tukiangalia tukianza na lile andiko la kwanza, kitabu cha Waefeso sura ile ya pili. Waefeso sura ile ya pili, sura ile ya 5 ule mstari wa pili. Waefeso 5 ule mstari wa pili. Mnasema, Biblia inasema mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu. Tunaona Kristo alijitoa nini? Kwa ajili yetu. Pia sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Kuwa harufu ya manukato. Kama mtakumbuka neno manukato tunakutana nalo sasa katika somo hili. Hii ni sehemu ya pili kama utakumbuka vizuri. Ile sehemu ya kwanza tunaona manukato yakilinganishwa na maombi. Maombi ya watakatifu yanapofika mbele za Mungu yanaonekana kuwa ni manukato. Na tuliangalia kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwamba tukaona kwamba kumbe maombi yanapofika mbele za Mungu yanaonekana kuwa ni manukato. Sasa kumbe tunaona neno manukato linajirudia kwenye eneo lingine la ukamilifu katika ibada, katika eneo la utoaji wa sadaka. Inawezekana umekuwa ukitoa sadaka lakini hukuelewa hiyo sadaka inapofika upande wa pili inafika kwa namna gani.
Kumbuka sadaka ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni wewe unayetoa, lakini sehemu ya pili ni yeye anayepokea. Tuko sawa sawa? Sasa ile sehemu ya pili, sadaka inapofika inafika kama kitu gani? Sehemu ya pili, sadaka inapofika mbele za Mungu inafika kama harufu nzuri, na hapo ndipo tunapoita huduma ya nini? Ya sadaka. Tuko sawa sawa? Ndipo tunapoita huduma, sadaka kama huduma. Ni kwa sababu ile sadaka inafika mbele za Mungu kama harufu nzuri. Sasa Paulo anaeleza juu ya habari ya sadaka ambayo Yesu Kristo alijitoa. Kumbe tendo ambalo Yesu Kristo aliitoa mbele za Bwana, alijitoa uhai wake, alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Sadaka hiyo inapofika mbele za Bwana inafika kama manukato, ilifika kama harufu nzuri ya manukato. Na hapo tunamwona pia hata Petro anaeleza kwamba sisi hatujazaliwa kwa mbegu iharibikayo, bali ni kwa mbegu isiyoharibika. Maana yake mbegu hiyo ni mbegu yenye thamani. Tuko sawa sawa? Kwa maana Yesu Kristo alijitoa kuwa sadaka kama mbegu ya thamani. Ndio maana nimesema sadaka ni kitu cha thamani ambacho mtu unakitoa mbele za Bwana. Ndio maana tunaona kwenye Agano la Kale Mungu anawakataza wana wa Israeli kutoa sadaka ya mnyama aliye mlemavu. Anataka atoe sadaka nini? Kamili. Na ndio maana unaona wana Mungu anawaelekeza kwenye kitabu pia cha Malaki kwamba asema leteni zaka nini? Kamili. Sawa sawa. Maana yake zaka au sadaka yenye thamani. Kwa hiyo kumbe sadaka ni kitu cha thamani. Kama vile ambavyo Yesu alipojitoa kama kitu cha thamani, ndivyo ambavyo unapokwenda mbele za Mungu unatoa hiyo sadaka. Twende pia kwenye Wafilipi. Tuangalie Wafilipi sura ya 4 ule mstari wa 18. Paulo huyo huyo anaielezeaje sadaka? Sasa hapa Paulo haelezei tena habari za Yesu. Hapa anaelezea juu habari ya Wafilipi, kwamba Wafilipi jinsi ambavyo walivyojitoa. Na ndio maana ukisoma Filipi ukasogea pale mbele, anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnacho kihitaji kwa kadri ya utukufu wake. Lakini kabla hajafika kule, Paulo anaielezea ile sadaka, ni kwamba wale watu walikuwa walitoa kwa ajili ya utumishi wa Bwana, kumwezesha Paulo kufanya ule utumishi wa Bwana. Sasa Paulo anaieleza ile thamani ya sadaka waliotoa Wafilipi kwa ajili yake, kwamba ile thamani waliotoa Wafilipi kwa ajili yake ni sawa na yeye alivyokwenda. Maana yake kwamba kumbe sadaka imesema ni huduma kama ilivyo huduma nyingine. Sadaka ni huduma kama ilivyo huduma ya uinjilisti. Sadaka ni huduma kama ilivyo huduma ya ualimu. Sadaka ni huduma kama ilivyo huduma ya mitume. Sadaka ni huduma katika nyumba ya Bwana. Hebu tumsikilize Paulo anasemaje. Ule mstari wa kwanza, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu. Hapo anaelezea vitu kutoka kwenu kwa namna gani? Anasema harufu ya manukato, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Bwana. Kwa kumbe tunaona hapa ndio tafsiri sasa tunayoipata. Kumbe sadaka hiyo ni sadaka ambayo inatolewa na mwenye haki. Inatolewa kwa, inakwenda kwa nani? Inakwenda kwa Mungu. Lakini sadaka hiyo ina sifa ya kuwa na uthamani. Kwa hiyo angalia kile unachokitoa kwa Bwana, je, ni kitu gani? Yaani huwa inanisikitisha wazazi wanawapatia watoto wao sadaka, yani kama vile wanakwenda kutupa mahali, yani kinakwenda mahali ambako sio pa muhimu, lakini hujaelewa maana ya sadaka ni nini. Au unakuja kanisani na sadaka ambayo haieleweki, hujaelewa maana ya sadaka ni Wangapi mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana kwamba pointi ya pili, hiyo ina maana kwamba kumbe sadaka si, maana yake ni kwamba sio kila sadaka inayotolewa kwa Mungu inakuwa na manukato mbele zake. Sasa kama mtakumbuka tulipokuwa tunatafsiri neno manukato kule kwenye maombi, niliwaambia kinyume cha manukato ni kitu gani? Ni nini? Uvundo. Siko sawa sawa? Kwa hiyo kinyume cha manukato ni uvundo. Kwa hiyo kumbe kuna sadaka inaweza ikatolewa mbele za Mungu, inapofika upande wa pili ikawa ni uvundo. Na kuna sadaka inaweza ikatolewa inapofika namba ya pili kwa Mungu ikawa ni manukato mazuri. Nataka tuangalie sasa mfano wa jambo hili. Tunaenda kuangalia kitabu cha Mwanzo sura ya ile ya 4. Tuangalie tu mfano hapa. Hiki ninachotaka kueleza ukielewe kina maana gani. Tunapoenda kutoa, tunapokuja kutoa hapa, sio kila sadaka utakayoleta hapa ni manukato. Kuna sadaka nyingine ni uvundo, lakini wewe umetoa. Mwanzo sura ya 3 ule sura ya 4 ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Tunaona hawa watu wawili. Tunaona hawa ndugu wawili. Ndugu wa kwanza Kaini na ndugu wa pili Habili. Hawa watu wote wanakwenda mbele za Bwana kutoa nini? Sadaka. Sawa sawa. Wote wanakwenda mbele za Bwana kutoa sadaka. Lakini sadaka hiyo inapofika upande wa pili ambako ni kwa Mungu, hiyo sadaka inapokelewaje? Nataka tuangalie hili. Kwa sababu mstari akasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Tunaona Kaini anapeleka mazao ya nini? Ya ardhi kama nini? Kama sadaka kwa Bwana. Je, hiyo sadaka mbele za Bwana ilikuwa ni manukato? Alo? Tunaangalia wa pili, mstari wa 4. Habili naye inaonekana Kaini alitangulia. Kumbe kutangulia sio kufika. Kwa hiyo Kaini katangulia kutoa nini? Sadaka kwa Bwana. Mazao ya ardhi. Sasa tunaona wa pili, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Tunaona hapa maelezo ya maelezo ya Habili ni maelezo ambayo yananyooka kidogo, si ndio? Unaona maelezo ya Kaini kaleta mazao ya ardhi imekwisha kama sadaka. Lakini unaona maelezo ya Habili yanaonyesha kuna kitu cha tofauti. Tunaona Habili naye akaleta wazao wa kwanza. Tunaona kitu cha kwanza analeta wazao wa nini? Wa kwanza. Maana yake ile sadaka yake, mwandishi wa kitabu cha Mwanzo anaonyesha ile thamani. Ndio maana nimekuambia sadaka ni kitu cha thamani. Amina wapendwa. Amina wapendwa. Mwambie jirani yako sadaka ni kitu cha thamani. Sasa unaona hapa panaonyesha tofauti. Unaona sadaka inayotolewa na Habili inaanza kuelezea ule uthamani wake. Unajua, kabla hujamhukumu Mungu kwa nini hakuipokea ya Kaini akaipokea ya Habili, lazima urudi hapo upaangalie vizuri. Hatuna pendwa. Akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake. Lakini hao wazao wa kwanza sio tu wazao wa kwanza, anasema na sehemu zilizonona za wanyama. Amina wapendwa. Kwa ina maana Habili alielewa namna gani ya kumtolea Bwana. Sasa tunaona Biblia inasema Bwana akamtakabali Habili na sadaka zake. Ukienda na mstari wa 4, Bwana hakuitakabali sadaka ya Kaini. Halo? Kwa tunaona kwamba kumbe sadaka sio maadamu Kama mtakumbuka, nilisema Mungu kabla mtu hajaingia kuomba, Mungu anamwangalia mtu husika. Ndivyo ilivyo kwenye sadaka. Nimesema kabla ya kuitakabali sadaka, Mungu anauangalia kwanza moyo wa mtoaji husika wa sadaka. Tuko sawa sawa? Kabla hujafika hapa mbele na kutoa kile ulicho nacho, Mungu anaangalia moyo wa mtu husika. Utakumbuka habari za Bwana Yesu. Bwana Yesu anaeleza pale, kama mtakumbuka vizuri sana, mtu amekwenda kufanya nini? Kutoa. Yesu anaeleza kama mtu akigundua kwamba anakwenda kutoa sadaka na ana shida na nani? Na ndugu yake, aweke kwanza nini? Sadaka wapi? Pembeni, akatengeneze na ndugu yake. Kwa nini? Kwamba maana yake usipoteze muda wako kutoa kitu ambacho hakitakuletea majibu yanayohusika. Bwana Yesu atusaidie. Ili sadaka iwe na kibali, Mungu anaangalia moyo. Sasa tumwangalie mwandishi wa Zaburi anasemaje? Zaburi 51 mstari wa 17 unasema hivi, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Amina pendwa. Sasa hapa ndo anaelezea hiyo sadaka yako unapoitoa, ili sadaka yako ipate kibali. Amesema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu hutaudharau. Kwamba kumbe sadaka unaitoa kwa Mungu, Mungu anaangalia ule moyo wako, anaangalia roho yako jinsi ilivyovunjika na kupondeka mbele za Bwana. Hivyo kumbe tunaona Habili hakwenda tu kutoa sadaka, Mungu aliangalia moyo wa Habili uliovunjika na kupondeka, akatakabali sadaka yake. Mungu akaangalia moyo wa Kaini ambao ulikwenda katika majivuno, ukaenda katika kuonyesha kitu fulani ambacho sio sawa. Ndio maana hapa nimesema hivi, pointi yangu ya mwisho na muda wangu nanikatikia pale, nimesema sadaka sio hongo. Sadaka sio hongo yenye kumlazimisha Mungu kufanya asichotaka. Unajua watu wengine tumechukua kama sadaka unamuhonga Mungu. Mungu hawezi kuhongwa, maana vitu, nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Unaonga nini kwa Mungu? Chochote utakachotoa kinatoka kwa Bwana. Ukitoa pesa zimetoka kwa Bwana, ukitoa mali imetoka kwa Bwana, amekupa Bwana. Ina maana sadaka sio hongo. Kwa hiyo hatutoi sadaka kama hongo ambaye inamfanya Mungu akifanye, kumlazimisha Mungu afanye kile asichotaka. Maanake Mungu anaangalia moyo wa mtoaji, anaangalia jinsi ulivyo, anaangalia kujitoa kwako na kile utakachokitoa, akaangalia na moyo wako, moyo uliovunjika, moyo ulionyoka, moyo wako ulio mnyofu. Unapoenda mbele za Bwana na ukatoa hiyo sadaka, ndipo sasa ile sadaka inakuwa manukato mbele za Bwana, na inapokuwa manukato, ndipo sadaka yako inakuwa ina majibu, ndipo unaziona baraka za Bwana, ndipo unauona ushindi wa Bwana. Kuna watu ambao wanaotoa na siku zote wanamlaumu Mungu, mbona tumetoa lakini Mungu hatuzioni baraka zako. Kama ulitoa kwa ajili ya kumuonga Mungu, umekosea. Tengeneza maisha yako. Haleluya wapendwa. Tengeneza nini? Maisha yako. Kwa maana hii ni huduma kama ilivyo huduma nyingine. Nimesema bali ni huduma kamili iliyo manukato mbele za Bwana. Tusimame pale tulipo. Kesho nitakupeleka kaiangalie asili ya neno sadaka. Asili ya neno sadaka. Hii asili ya neno sadaka imetoka wapi? Tutakwenda kujifunza kwa undani habari ya sadaka, na utakwenda kujifunza na hakika utatoa kutoka hapa. Nataka nikuhakikishie utatoa sadaka zenye kibali mbele za Mungu. Ukijua siri hii, utatoa sadaka zenye kibali mbele za Mungu. Hebu naomba maombi ya siku ya leo, mwambie Mungu, unifundishe kukutolea wewe. Muombe tu Mungu akufundishe, maana mimi hata nifundishe namna gani, Mungu ndio mfundishi wetu, Mungu ndio mwalimu wetu wa somo hili la sadaka. Natamani Mungu atufundishe zaidi, atufundishe kwa undani, ili tuelewe hiyo sadaka ni nini, tuelewe kujitoa kwetu kwa Mungu ni kitu gani. Nataka nikwambie, mtazamo wetu wa utoaji utabadilika.
Amina wapendwa. Je, tunatoa tu ili tubarikiwe? Kwamba huo ndio msingi wa kwanza wa Mungu anataka sisi tutoe ili tubarikiwe. Unajua kuna watu ambao anakuja hapa ili atoe afanye nini? Abarikiwe. Sio kusudi la Mungu namba moja hilo wapendwa. Utoaji ni huduma. Hatutoi ili tubarikiwe. Tunatoa kwa maana ni huduma, sehemu ya huduma kumhudumia Mungu wetu. Na ukitambua hilo ndipo utaziona zile baraka za Bwana. Sasa kuna watu ambao wamekwenda kama wanamuonga Mungu, ninatoa ili kwamba nifanye nini? Nataka nitoe nibarikiwe. Huwezi kumlazimisha Mungu afanye kitu ambacho hajataka kukifanya. Basi naomba tuelewe jambo hilo na Mungu atusaidie. Asante sana.